Ni shujaa.
Aha, sawa. Nataka kuuliza sana, kwanza toka siku ya kwanza umejifunza nini wewe kama kijana?
Toka siku ya kwanza mpaka leo kwenye haya mafunzo, mimi kama kijana ambaye naishi na tatizo la sickle cell nimejifunza mambo mengi ikiwemo njia sahihi za uzazi wa mpango, faida zake na jinsi ya kuzitumia ili kupunguza mimba zisizotarajiwa na baadhi ya magonjwa ya ngono.
Nakuja kwako Juma. Lengo la hawa walimu wetu au madaktari wetu kufanya hili jambo ni kwamba hata yule ambaye mwenye maradhi au anaishi na ugonjwa wa kwa mfano kama sickle cell aendelee kuwa kama mtu mwingine wa kawaida na afanye mambo yake. Wewe kama kijana sasa na unaishi na sickle cell, unamwambiaje yule kijana ambaye ameshakata tamaa kwamba mimi bwana leo sitaki kufanya kitu chochote, mimi nishaamua, Mungu ndo atakayeamua, ndo kila kitu, wewe unamwambiaje?
Okay, kwanza kabisa ni watoe wasiwasi sickle cell wenzangu. Kwanza kabisa wanatakiwa kutambua au mwana sickle cell yoyote anatakiwa kutambua kwanza kuwa sickle cell sio ugonjwa ambao unaweza ukamfanya mtu ashindwe kufanya mambo yake, na sickle cell haimbani mtu yeyote kufanya kitu anachojisikia kukifanya endapo kina manufaa kwa jamii yake. Hivyo mgonjwa wa sickle cell unatakiwa kupambana, kuwa jasiri, kutokata tamaa. Yaani unatakiwa ufanye, yani utoke hapo kwenye hiyo fikra ambayo ni potofu, ambazo jamii nyingi za Kitanzania au duniani kwa ujumla zimekuwa zikiwaweka kama vijana wa sickle cell au wagonjwa wa sickle cell ni wagonjwa ambao wanatakiwa kunyanyapaliwa au ni watu ambao wanatakiwa kukaa tu yani bila kufanya kazi yoyote, wakihofiwa kuwa ni wako dhaifu kimwili na hata kiutimamu pia wa akili. Kwa hiyo ili kutokomeza hizo dhana potofu za jamii yetu, inatakiwa mhusika mkubwa ni yule mwenye sickle cell kusimama na kupinga kikamilifu dhidi ya hayo mambo yanayoendelea katika jamii.
Tumeona na kwenye posti, tumeangalia kwenye Sickle Cell Lifestyle Instagram, tumeposti, tumejifunza, lakini nataka kujua kutoka kwenu wewe Sam, wewe Yvonne, kwamba kitu gani ambacho umetoka nacho, yani leo kitaishi milele kwenye maisha yako, kwamba ulichojifunza leo au ulichojifunza jana hakitotoka milele. Tunaanza kwa kusema.
Kwanza kitu cha kwanza nimefurahia mafunzo haya kwa sababu wangeweza kuchukuliwa vijana wengine wowote mtaani na sio sisi, lakini wizara imeona kwamba sisi na sisi ni miongoni mwa watu, kwa hiyo wametuleta wakatufundisha ili sisi na sisi tukawafundishe watu wengine. Kwa hiyo kwa maana hiyo ina maana hata wao wanajua uwezo wetu sisi na ndio maana wametuchagua.
Aya, sasa nataka jua kimoja tu ambacho hata ukikaa yani, bwana, sehemu fulani nilienda nikatoka na kitu fulani, naomba uniambie hapo.
Kwa mwanzo kuhusu magonjwa yanayotokana na kujamiana, of course nilikuwa najua tu ni vitu vidogo vidogo, lakini baada ya kupata elimu nimejua kumbe ni vitu ambavyo vina madhara makubwa sana kuliko ambavyo jamii inachukulia.
Umeshiba unavyofikiria. Asante sana Bwana.
Of course mimi ni kitu ambacho nitakikumbuka kitaweza kutoka katika akili yangu au katika maisha yangu.
Au msosi.
Of course msusi uko pale pale, lakini na tunazungumzia kitu ambacho nimekifunza, ambacho nimekiongeza kwenye ufahamu wangu wa akili ni juu ya afya ya akili na afya ya uzazi kwa vijana. Hili jambo watu wengi wakati tunalizungumzia kwa udogo sana huku mitaani, lakini kupitia wakufunzi wetu nimeweza kuligundua hili somo kwa upana sana kwamba afya ya akili ina madhara yake. Ukikosa afya ya akili utapata hiki, utapata hiki. Kuna faida ya kuwa na afya ya akili, ufanyaje ili uweze kutokomeza wale watu ambao wenye tatizo la afya ya akili, au tunawasaidia vipi wale watu wenye tatizo la afya ya akili.
Mimi bwana, ungeniuliza ndugu kameramani, kama unaniona, Kama wewe unaniona hapo, mimi ungeniweza ningekwambia kwamba nilichojifunza kikubwa sana jamani, utumiaji wa P2 kila mwezi sio mzuri eh? Tujitahidi kwenda kwenye vituo vya afya ili tujue afya zetu, na sisi kama vijana ndio taifa la kesho. Lakini pia usisahau kuangalia Instagram yetu ya Sickle Cell Lifestyle kujifunza mengi mazuri yanayohusiana na masuala mazima ya sickle cell. Wewe kama